Haleluya. Leo nataka nikushukuru wewe ambaye umekuja katika ibada ya siku ya leo. Wewe ambaye ni mwenyeji, wewe ambaye ni mgeni, karibu sana. Jisikie kwamba huko mahali pazuri ambao Mungu amekusudia ukue siku ya leo. Alikuita na ukaitika. Wengine wenu hatujawaona kwa muda, karibuni sana. Neema ya Mungu iwatoshe. Baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Asanteni sana kwa kukuja. Nasikia kubarikiwa sana kwa kila mmoja wenu ambao umekuja. Unajua wewe ni wa muhimu, wewe ndio hujui, lakini wewe ni muhimu. Unajua mbingu inajua uko hapa, mbingu inajua uko hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maandiko inasema hivi kwa katika Mathayo 18:20, mahali popote tunakusanyika, tunakusanyika kwa jina la Yesu, yeye atakuwa pamoja nasi. Amen. Na mahali Yesu yuko, Mungu Baba yuko, Roho Mtakatifu yuko, kwa sababu wao ni mmoja. Amen. Kwa hivyo mbingu inatambua, na mahali walipo malaika wako. Amen. Wale mitume wa kale wakawa Elijah ameketia ile kiti iko pale. Amen. Haleluya. Enoch anaweza kuwa anakaa pale, amekuja miguu anasema nilitembea na Yesu miaka 300 na leo mpaka leo natembea na yeye. Kuna kamtu kaembamba kamechorwa katika chupa ya pombe naitwa John Walker. Kanasema kao ni kamtu kakutembea kila wakati. Amen. Akisema mimi nilitembea na huyo Mungu miaka 300 nikiwa kwa nyama na damu, na mpaka leo natembea na yeye. Amen. Kwa sababu gani? Kuna kitu alitambua. Ukiwa na Mungu mambo yako yanakuwa ni mazuri. Amen. Ukiwa na Mungu you can never be wrong, kwa sababu yeye hafanyi makosa. You can never miss anything ukiwa na Mungu. Yeye alitambua hiyo na akaikamata na akatembea na yeye siku zote. Amen. Kwa sababu yeye ni mwema. Maandiko inasema yeye mwema, matendo yake ni mema kila wakati. Leo nataka nizungumze machache kutoka katika kitabu cha Luka 6. Nataka nisome mistari miwili tu peke yake, 37 na 38, mistari ambayo si migeni kwetu, lakini naongozwa nikaweze kusema kidogo juu ya kutoa, kisha tutaomba pamoja. Kitabu ni cha Luka 6 mstari wa 37 na 38. Hapo ndio mahali nataka nisome, na Bwana ataenda kutubariki. Luka 6 37 na 38. Kifungu ni cha 6 37 na 38 nasema, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile pimacho ndicho mtakachopimiwa. Baba, tunakushukuru tena kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na moja jana huwa leo. Tunaomba kupitia kwa neno hili tumesoma na kile ambacho tunaenda kuzungumza, kusudi na mipango yako juu ya maisha yetu na juu ya hii ibada likatimia siku hii ya leo. Pokea sifa ni zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Basi nataka nizungumze tu kupitia kwa hayo maandiko, na ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kutubariki na kusudi lake la siku hii ya leo litaenda kutimia. Maandiko inazungumza juu ya hukumu.
Ama juu ya yale ambao tunaotendeana. Ndivyo mambo ambayo tumeanza hapo katika hiyo mstari wa 37 inasema vile ambavyo tunavyopeana ndivyo ambavyo tunavyopokea, na vile tunavyotendeana ndivyo pia tunavyotendewa, ndivyo tunavyotendewa. Na inaendelea inazungumza juu ya kupeana ama juu ya kutoa, na inasema tuwape watu vitu, tuwape watu vitu, na vile tunavyowapatia ndivyo ambavyo tutapewa, ndivyo ambavyo tutapewa kipimo cha kujaa. Maandiko inaongezea, inazungumzia sasa viwango, vipimo, kipimo cha kujaa. Kuna wakati Yesu alizungumza juu ya mpanzi yule ambaye alienda akipanda mbegu, na akasema ile mbegu ambayo ilianguka kwa mchanga mzuri ilizaa vipimo 30, 60 na 100. Maandiko ikizungumza sana mambo ya ufalme wa mbingu, inazungumza juu ya kuzalisha, juu ya kuzalisha kile ambacho tuko nacho, ama juu ya kupeana na kupewa kile ambacho tumepeana. Hivyo ndivyo ufalme wa mbingu unafanyika, na ndivyo ambavyo Mungu wetu alifanya kule mbinguni. Alipeana mwana wake wa pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitamani kuwa na wana wengi kutoka kwa mwana mmoja aliyekuwa wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Amepata wana wengi ambao wewe ni mmoja wao, mimi ni mmoja wao. Alitamani kuwa na kizazi kikubwa cha watoto wake, na ndio sababu tunaitwa watoto wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wa kuzalisha, ni ufalme wa kuongezewa kile ambacho uko nacho. Ni ufalme ambaye hauwezi kuchukua kile ambacho uko nacho ukose kukurudishia. Ulimwengu unaweza kuchukua vitu vyako na vikapotea kabisa. Unaweza kupoteza mali yako, kapoteza vitu vyako katika ulimwengu, lakini katika ufalme wa Mungu hauwezi kosa kurudishiwa, hauwezi kosa kurudishiwa, kwa sababu kutoa kwetu kile ambacho tunatoa katika maisha yetu kinapokelewa mbinguni kwa njia tatu ambazo nataka nizitaje, ambazo ukisoma hii mstari ambao tumesoma utazielewa, ziko hapo ndani. Njia tatu ambazo zimetajwa hapo kwenye huo mstari wa 37, na njia moja ambaye kila kitu ambacho tunatoa katika maisha yetu, kile ambacho tunatoa kinachukuliwa na kinaeleweka katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba ni mbegu umepanda. Hiyo usisahau kabisa. Chochote unachopeana, chochote ambacho unakipeana katika ulimwengu wa kiroho ama mbinguni, kinaeleweka kwa njia moja ya kwamba ni mbegu umepanda, ni mbegu umepanda. Hiyo mbegu inaweza kuwa ni mbegu ya aina mbalimbali. Wale ambao ni wakulima kama mimi wakati wa mvua hupanda kila kitu, hata zile ambazo hazimei kwa hiyo mchanga na jaribu. Haleluya! Unapanda kila kitu, unapanda kila kitu, chochote unapanda, iwe ni heshima. Ukiheshimu mtu, hiyo ni umepanda kwa ajili ya maisha yako. Siku moja utakuta ule mtu ama wengine wanakuheshimu, utaheshimika katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipanda heshima. Mbingu inaelewa ulipanda, na anayepanda anavuna. Tuko pamoja? Anayepanda anavuna. Maandiko inasema katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, inasema Mungu wetu hadhihakiwi. Kile tunachopanda tunavuna, iwe ni mema iwe ni mabaya, yote tunavuna.
Hiyo ndio maandiko inasema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu anaheshimu kile ambacho tunafanya, na anajua na anaelewa kutoa kwako wewe ambao uko hapa, unapanda, na ukipanda ni mbegu umepanda, na kila mbegu ambayo inapandwa huwa kuna wakati wa kuvuna. Maandiko mengine yako katika Wakorintho wa pili, kitabu cha pili cha Wakorintho 9:8 inasema Mungu ako na uwezo wa kujaza kila neema kwa mpanzi yule anayepanda, anayeweza kujaza kila neema tukawa na wingi. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Ukisoma kitabu cha 2 Corinthians hapo mstari wa 8, 9 hapo inazungumzia na 10 inazungumzia hivyo. Kuna neema ambayo inajazwa kila wakati ambapo tumepanda, kila wakati ambapo tumepeana chochote kile ambacho umepeana, iwe tu ni attention, iwe tu ni kusikiliza mtu. Kisikiliza mtu, kuna siku utasimama uongee kitu na watu watasikiliza, kwa sababu ulisikiliza. Ulipanda kwa kusikiliza, ulipanda kwa heshima, kwa kuweza kuheshimu mtu, ulipanda kwa kuonyesha neema, rehema za Mungu, mercy. Kaenda ukaonyesha mtu, ukasympathize na yeye. Kuna siku ambao utafarijika. Chochote kile ambacho unachopeana kinaeleweka katika ulimwengu ya kiroho ya kwamba ni mbegu ambayo umepanda. Na mbegu, Mungu anaibariki mbegu na inaleta mazao kwa wakati wake. Na kuna jambo lingine ambalo linatendeka wakati ambapo tunapeana kwa jina la Bwana, tunapeana tukiwa tumegushwa katika mioyo yetu, ama tumepeana kwa sababu ya kwamba kuna kitu tunasikia ndani ya mioyo yetu na tumemtendea mtu, tumepeana. Maandiko inasema ya kwamba tunamkopesha Mungu. Kupeana kwetu ni kukopesha. Hiyo hiyo tu kitu kidogo unaona unampatia mtu, hiyo kitu kidogo unaona unampatia maskini kule mjini, hiyo hiyo kitu kidogo unamsaidia jirani yako, nampasaidia na chumvi, unamsaidia na vitu dogodogo hapo. Hiyo vitu vidogodogo ambavyo unapeana, mbingu inatambua jambo moja, na inatambua ya kwamba wewe umeweza kufanya nini. Kitu ambacho umeweza kufanya ni kwamba umemkopesha Mungu, na Mungu analipa. Mwanadamu anaweza kukosa kulipa, lakini Mungu wetu hawezi kosa kulipa, hawezi kosa kulipa. Ndio maandiko inasema hivyo. Kisoma Proverbs 19 mstari wa 17 inazungumzia whoever gives to the needy lends to the Lord. Unakopesha Mungu na Mungu atakumbuka, atakumbuka kile ambacho alikopa. Alikopa kutoka kwako kwa njia ya kupitia kuweza kumpatia aliyohitaji. Wengine wenu najua mmekopesha sana, kwa hivyo kwa sababu ya hiyo Mungu anakumbuka wale ambao wamemkopesha, anachukua kama ni yeye amekopeshwa, na akichukua hivyo, kuna siku inafika ambayo analipa ile deni, na alipi kitu kidogo, analipa kipimo kiliojaa, kimeshukwashukwa, kimetingizwa na kinamwagika pande zote. Huyo ni Mungu wetu. Tunapopeana tunaufanya nini? Tunakopesha Mungu wetu. Jambo lingine ambalo linatendeka katika maisha yetu wakati tunapeana ni kwamba tunatoa, we give a sacrifice. Inaeleweka mbinguni kama dhabihu ambayo tumepeana, dhabihu ambayo tumetoa kwa Bwana, dhabihu ambayo tumetoa kwa Bwana wakati ambapo tunapeana. Hizi tu exchanges ambazo tunatoa hata hapa kanisani, unakuja unatoa kitu hapo nyumbani, unasaidia mtoto wa jirani, unasaidia mtoto wa ndugu yako. Hizo ni sacrifices ambazo unafanya na zinaeleweka mbinguni kama sacrifices, na ikifika mbinguni Ikipokelewa kama sacrifice, maandiko inasema, kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 10, ya kwamba hiyo sacrifice yako, hiyo kutoka kwako inakuja wakati mwingine mbele ya kiti cha Mungu kwa ukumbusho. Akikumbuka sacrifice yako, akiona sacrifice yako, anatenda kitu. Kuna kitu huwa anatenda katika maisha ya some people who sacrifice before him. For example, ukisoma maandiko kitabu cha Mwanzo, utaona vile ambavyo Noa wakati ambapo alitoka kwenye ile safina na akaenda akatoa dhabihu, Mungu aliguswa na akasema ya kwamba haitawahi tendeka tena, haitawahi angamiza mwanadamu kwa njia ya maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kuna dhabihu imetolewa. Ukisoma maandiko tena katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza inazungumzia juu ya kutoa dhabihu za miili yetu. Ukisoma Yeremia 35 utaona watu ambao walitoa dhabihu ya kujinyima, waliokuwa wametoa dhabihu ya kujinyima, na kwa sababu walijinyima miaka zaidi ya 200, siku moja Mungu akazungumza akasema, katika hii nyumba ya Jonadabu, hii nyumba ya Jonadabu haitawahi kosa mtu atakayesimama mbele ya kiti changu, haitawahi kosa mtumishi wa Mungu, haitawahi kosa watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kuna dhabihu ilitolewa. Wakati ambapo dhabihu inatolewa, inapanda juu kama manukato mazuri mbele ya kiti cha Mungu, na Mungu wetu anaikumbuka dhabihu zetu ambazo tumetoa. Taka wewe ujue jambo moja, ya kwamba wewe umebarikiwa sana. Wewe uko na Mungu anashughulikia mambo yako yote. Kwa sababu gani? Ninajua ya kwamba wengi wetu ambao ni wa kiasili ya Kiafrika tumeelewa katika njia ya kusaidiwa na ndugu zetu, na tumesaidia ndugu zetu wengi tukijinyima kwa ajili ya wao. Umesomeshwa na mjomba, umesomesha watoto wa ndugu yako, umesomesha watoto wa dada yako, umesaidia jirani yako aliyekuwa na shida, umejinyima ukaalika ndugu yako kutoka kule mashambani, ukaalika watu wenu kutoka kule mashambani wakuje wakae na wewe, ukajinyima ile nafasi yako hapo nyumbani, ukae na yeye asaidike. Hiyo sacrifice, nataka nikwambie, kulingana na maandiko, si ya bure. Mungu anakumbuka matendo yako vile alivyokumbuka matendo ya Cornelius. Mungu wetu ni Mungu anayebariki watu wake, ni Mungu ambaye anasema peana na wewe utapewa, peana na wewe utapewa. Ninajua wengi wenu mumetoa sana katika hii kanisa, mumekuwa watu wa baraka kabisa. Hata mimi husema namna hii ya kwamba mimi nimebarikiwa kuwa katika kanisa hili kwa sababu ya ukarimu wenu, kwa sababu ya kujitoa kwenu, kwa sababu ya matendo yenu ya sacrifice. Huwa ninasema ya kwamba nimebarikiwa sana, na mimi maombi yangu ni kwamba maandiko haya ambayo tumesoma hapa yatimie katika maisha yako, wewe ambao umekuwa ni mtoaji wa njia yoyote ile, umetoa kwa ajili ya watoto wa papo nyumbani, Bwana akurudishie kipimo kimejaa, kipimo kimeshukwashuko, kipimo ambacho kimetingizwa na kimejaa na kimwagika pande zote. Wewe ambao umekuwa ukitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa, umetoa sadaka zako, Mungu akukumbuke. Umetoa mafungu yako, Bwana akukumbuke. Umetoa kwa ajili ya mjengo, Bwana akukumbuke. Tangu tulipoanza kanisa hili la Faith Victory hapa Mukuni, Nyinyi ndio mmekuwa mnajenga, nyinyi ndio mmekuwa mkikutana na mahitaji ya kanisa hili, nyinyi ndio mmekuwa mkifanya kazi kwa ajili ya Bwana, na hamna mapato makubwa, hamna mambo mengi ya kujivunia, lakini yule Mungu ambaye amekuwa akiwapa hiyo neema ya kuweza kutoa, ni maombi yangu kwamba Mungu wetu asiyedhihakiwa, kile ambacho tumepanda tutavuna, na kile ambacho umekuwa ukipanda utavuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatumikia Mungu mwaminifu. Anasema katika kitabu cha Hesabu 23:17 ya kwamba yeye si mwanadamu ati atasema jambo na akose kulitimiza. Amesema nini? Peana na wewe utapewa. Tayari sasa wewe umeshapeana. Sasa ni maombi yangu iwe ni wakati wa kupokea kutoka kwa Bwana kipimo kiliojaa, kipimo ambacho kimetingizwa, kipimo ambacho kimesindiliwa, kipimo ambacho kinamwagika pande zote. Hiyo ndio maombi yangu na tamanio ya moyo wangu ya kwamba wewe utapokea, ya kwamba wakati kama huu Mungu ataenda kukumbuka, akukumbuka matendo yako ambayo umekuwa ukitenda. Umetoa nguvu zako, umetoa nguvu ya nafasi yako, ukaja hapa katika nyumba ya Mungu ukafagia. Bwana hakukumbuke. Umetoa pesa yako ukasema zifanye kazi kwa ajili ya Bwana. Bwana akukumbuke, Bwana akutende mema, kizazi chako hakitawahi kosa mkate. Daudi akasema hivi, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijaona mtoto mwenye haki akikosa mkate. Ni maombi yangu kwako wewe ambaye umekuwa unatoa sacrificially katika hii kanisa, Bwana akumbuke matendo yako, akumbuke dhabihu zako, akumbuke na akutumie malaika wa utoshelezaji katika maisha yako, akujenge na akubariki na kutamkia baraka kama mtumishi wa Mungu mbele ya macho ya Mungu, mbele ya uso wake akutamkia baraka. Bwana akukumbuke. Maandiko inasema hivi, ukisoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo 27 mpaka 29 ya kwamba Isaka alitamkia watoto wake baraka, katamkia Yakobo na akarudi akatamkia Esau, na yale aliyotamka yalikuja yakapita katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya moyo wake alijua ya kwamba wakati wa kutamka baraka umefika, na akaambia watoto wake hivi, akamwambia Yakobo hapo mstari wa 29 ya kwamba atakaye mlaani atalaaniwa, atakaye mbariki atabarikiwa. Mimi ni kizazi cha Yakobo, mimi ni Isaka wa leo, kwa sababu mimi ni mzee na mimi ni mtumishi wa Mungu. Nina appreciate matendo yako vile Mungu amekuwa akikutumia kwa ajili ya kutoa. Mimi natamka hivi, Bwana akubariki, Bwana akuonekanie siku zako zote za maisha yako. Hawe ni Mungu wa karibu, akubariki katika kila jambo. Mashamba yako yakabarikiwe, hata kama ni kashamba kadogo kabarikiwe. Haleluya. Ndivyo alimwambia Yakobo, akamwambia wewe utakula umande wa dunia. Haleluya, umande, hata si mvua, umande, umande utakula umande. Na kuna mfano huko katika kukula umande. Maandiko inasema ukisoma Mwanzo hapo 26 mstari wa 12, maandiko inasema ya kwamba Isaka alipanda katika wakati wa ukame, alipanda na hiyo mwaka alivuna mara 100. Akapanda kwenye jangwa, akapanda kwenye jua bila mvua, kwa sababu watu walitorokea kule Misri kwa sababu ya njaa. Lakini Mungu akamwambia Isaka, wewe tulia hapa Moabu, wewe tulia hapa, tulia hapa, naenda upande. Akaenda akapanda wakati wa jua, Machakula kikamea na kikakua, kikahota mbegu wakati wa jua, na akavuna mara 100. Kwa sababu gani? Baraka za Mungu zikiwa juu yako, utavuna hata wakati wa kiangazi, utavuna mazao katika shamba lako. Na mimi nakuombea, na mimi nakubarikisha mbele za Mungu aliye hai. Wewe ambao umekuwa ukitoa dhabihu zako, wewe ambao umekuwa ukipanda kwa ajili ya Bwana, wewe ambao umekuwa ukimkopesha Mungu, Bwana afungue milango ya mbinguni na akubarikie mashamba yako, mashamba yako hata kama ni madogo, hata ni kama ni kale kakuku kakienyeji kako hapo nyumbani, kakupatie mali, kakujenge, kakubarikiwe kupitia kwa shamba lako, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati. Mungu wetu ni mwaminifu. Kavune mara 100, kavune mara 100 kutokana na uaminifu wako na kutokana kwa kujitoa kwako, kavune mara 100 kutoka kwa huyo Mungu ambaye ni mwaminifu. Ni maombi yangu Bwana akuwezeshe usiwahi kosa mkate. Ndio ulipanda kwa kujinyima, ukatoa dhabihu yako kwa kujinyima, ukiwa haujui mkate wako utatoka wapi, ukiwa haujui itakuwaje katika maisha yako. Pengine ukashika mbuzi yako kaleta kanisani, pengine ukashika ng'ombe yako kaleta kanisani kwa uaminifu, pengine ukasafisha akaunti yako kaleta mbinguni. Wengine wenu mmekopa kwenye jamaa, kaleta pesa zikafanya hii kazi ambayo imefanyika mahali hapa. Jua kabisa ya kwamba si mwanadamu umemkopesha Mungu, na Mungu wetu analipa kipimo kilio cha kipimo ambacho kimejazwa, kimetingizwa tingizwa, kimefinyiliwa ndani, kikajazwa tena, kikaanza kumwagika pande zote. Wewe wa kujinyima kwa ajili ya Bwana, Bwana akutende mema. Bwana ajaze kikombe chako, ajaze maisha yako, kizazi chako kikaitwe kizazi cha watu ambao wamebarikiwa. Kabarikiwe mjini na ukabarikiwe mashambani, kwa sababu ulisimama na kazi ya Mungu wakati ambapo Bwana alizungumza na wewe. Ninaomba ya kwamba usiwahi kosa mkate, kizazi chako kisiwahi kosa, ghala lako lisiwahi kosa vyakula vya kutosha leo na siku zote za maisha yako. Ninaomba ya kwamba Bwana akukumbuke vile alivyokumbuka wana wa Israeli. Kisoma Kumbukumbu la Torati 28, aliwaambia ya kwamba hawatakuwa ni mikia bali watakuwa ni vichwa, hawatatawaliwa bali watatawala, hawatakopesha bali watakopesha. Bwana akukumbuke, uwe ni wakukopesha, uwe ni wakukopesha, uwe ni kichwa kila wakati, uwe juu kila wakati katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutoa kwako kumemfikia Bwana, kwa sababu dhabihu zako zimemfikia Bwana, kwa sababu deni lako uliyemkopesha Bwana limefika wakati wa kulipwa. Deni huwa zinafika wakati unaambiwa sasa kile ulichokopa sasa ni wakati wa kulipa. Kama umekopeshwa kwa benki, unaletewa barua. Haleluya, naambiwa sasa deni lako linastahili kulipwa. Bwana akumbuke hiyo deni ambayo umepeana, na Bwana akulipe hiyo deni ambayo umeweka kwa ajili ya maisha yake. Anasema hivi katika Mathayo 6:33 ya kwamba tumtafute yeye kwanza na yale mengine tutaongezewa. Bwana alete ongezeko ndani ya maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mwaminifu siku zote. Yeye ni mwaminifu siku zote. Kile ambacho unajinyima na umejinyima kwa ajili ya Mungu, ni maombi yangu Bwana akukumbuke na akuinue, ukawe mtu ambaye ako na sauti. Kizazi chako kikaitwa kizazi cha watu ambao wamebarikiwa, watawala. Kawe na watawala katika nyumba yako, wale ambao wanatawala mji wakatoke katika tumbo Lako mwenyewe na katoka katika kizazi chako, vijana wako, hata kama wale ambao wameenda kando, wamekuwa walevi, vijana wako ambao hawaeleweki, Bwana akawabadilishe, Bwana akatumie na kukutumia wewe hapa ukawe kiongozi. Yosefu hakuwa mtu ambaye alikuwa na elimu kubwa, lakini akatawala na akatawala hata nje ya ugenini. Obama hakuwa ametoka katika mataifa yale ambao yameimarika, alikuwa ametoka katika nchi yetu na akawa mtawala kule Amerika. Shujaa hakuwa ametoka katika nchi ambayo wazazi wake, nchi ambao imeimarika, alitoka katika nchi ya Kenya na sasa yeye ndiye mtawala kule Great Britain. Mungu anaweza kuinua kizazi chako na akakibariki. Kwa sababu gani? Akikumbuka your sacrifices, akikumbuka matendo yako, akikumbuka matendo yako, ako na uwezo wa kukuinua. Na mimi nakutamkia ya kwamba wewe umebarikiwa, utakuwa mtawala, utakuwa mtawala. Kizazi chako kitaitwa kizazi cha watawala, kitaitwa kizazi cha wasomi, kitaitwa kizazi cha wenye biashara wakuu, kitaitwa kizazi kitakaosimama mbele ya kiti cha Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulipanda kwa ajili ya Bwana na wakati wa kuvuna umefika. Wewe ulitoa dhabihu mbele za Mungu, dhabihu yako imefika katika kiti cha Mungu kwa ukumbusho. Wewe umemkopesha Bwana na sasa ni wakati wa kulipa. Kipimo kiliojaa, kipimo kimesukwasukwa, kipimo kimetingizwa, ndivyo Bwana anavyotenda. Watoto wako watakuwa juu, watoto wako hawatainamia mtu, na wewe utawainamia mtu. Utawaiwekwa chini, hadi uwekwe kwenye pembe pale kwenye kona, mahali ambapo hauwezi kujitoa ama ulazimishwe. Unaambiwa piga magoti uiname. Hautawainamia mtu yoyote, wala hautawahi kuinamia watoto wako, hawatawahi inamia. Tatawala mataifa, tatawala watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu anasema ya kwamba yeye si mwanadamu, kila neno ametamka litatimia. Hakuna lolote tutakalopanda tukaweze kukosa kuvuna, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na mimi nakutamkia baraka za Mungu aliye hai, kama mzee na kama mtumishi wa Mungu na kama mtu ambaye moyo wake umejaa na furaha, ikawe hivyo hivyo. Ulichokopesha Bwana akulipe, ulichotoa dhabihu Bwana akumbuke dhabihu yako, kile ambacho umetoa kikarudishwe kikiwa kimejazwa, kikiwa kimesukwasukwa, kikiwa kimetingizwa pande zote. Kuna maandiko inasema hii, inasema haijalishi. Kisoma kitabu cha pili hapo, kitabu cha pili cha Wakorintho kifungu cha 8, ina maandiko inasema ya kwamba haijalishi ni kipimo gani ambacho umepima, haijalishi ni kitu gani ambacho umepeana, haijalishi, kikiwa kimetoka moyoni basi kinakubalika. Unaweza kuona kama haujapanda ya kutosha, ukadharau ile ya shilingi 50 umekuwa unatoa, ukadharau ile shilingi 20 ambao umekuwa ukitoa kwa ajili ya Bwana, ukasema hapana, hizi baraka zinatamkwa na mchungaji sio zangu, kwa sababu mimi hutoa 20 tu, huwa ninatoa 50. Nasema hiyo ni za yule ambaye anatoa 1000 na kuendelea. Haijalishi ni kipimo gani. Maandiko inasema kama kimetoka kwa Bwana kinakubalika, kinakubalika. Kama kimetoka moyoni kinakubalika. Kwa hivyo baraka hizi ni zetu sisi zote ambao tumekuwa tukitoa kwa kujitoa, tukitoa kwa Bwana kwa sababu ya kazi yake. Tumesaidia wasiojiweza, umesaidia ndugu yako ukalipa gharama, ukakosa mavazi mazuri, katembea na kiatu kimelala pande Moja, kwa sababu unasomesha watoto wa mjomba, wengine wamesomesha majirani zao, ukajinyima, ukatoa vitu vyako kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana ukatoa vitu vyako, ukaguswa, ukatoa kwa ajili ya Bwana. Nataka nikuhakikishie, it has not been in vain. Bwana anakumbuka, anakumbuka maneno yake, anakumbuka neno lake, na ni maombi yangu akumbuke kutoa kwako, akumbuke kutoa kwako, akulipe wewe ambao ulimkopesha Bwana. Wengine tumekopesha Bwana vitu mingi sana, tumemkopesha nafasi yetu, Bwana atukumbuke. Tumekopesha Bwana mashamba yetu, Bwana atukumbuke. Tumemkopesha Bwana mifugo yetu, jasho letu la shambani, tumemkopesha Bwana, Bwana atukumbuke. Tumejinyima kwa ajili ya Bwana, Bwana akumbuke our sacrifice siku hii ya leo, kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya neno lake. Tumetoa miili yetu dhabihu, tukajinyima kwa ajili ya Bwana. Bwana atukumbuke na atujazie kila neema, tuwe na wingi wa kila jambo, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amesema kama vile mvua inashuka kutoka mbinguni, inashuka na inaotesha mbegu, inaotesha mbegu, inazaa katika mchanga, ndivyo neno lake lilivyo. Anasema yeye si mwanadamu atatamka akose kutimiza. Na leo nakwambia ya kwamba Bwana akubariki, akwambia Bwana atosheleze maisha yako, akubariki mpaka nione na macho mimi ambao niko hapa, nione ukiwa umebarikiwa. Unajua makosa moja ya Isaka alifanya. Isaka alibariki watoto wake akiwa amezeeka, akawa hata hawezi kuwatambua kujua yupi ni yupi. Alikuwa amezeeka, macho yake yakawa hayaoni, na ndio wakati ambapo alikuwa anawatamkia baraka. Hapana, sio hivyo. Mimi nataka siku moja nisimame hapa nione gari imeingia pale, nisikie ni ya yule kijana tumemlea hapa kwenye Sunday school na akawa mtumishi wa Mungu hapa kanisani. Hizi vitoto vitoto ambavyo vinakuja inanishikashika, nisikie ya kwamba ni wao ambao wameanguka, wameleta hiyo ndege kutoka kule hewani. Tuone mambo makubwa yakitendeka, tusikie habari za matendo makuu kule nchi za ng'ambo, tusikie ya kwamba ni yule mtoto, ni yule mtoto wa yule dada, ni yule mtoto wa yule ndugu mlikuwa mnamlea pale kanisani. Watoto wale ambao tulikuwa tunawalea pale kanisani ndio ambao wametenda mambo haya. Bwana akubariki, Bwana awashindanie, Bwana awajaze kila neema, muwe na wingi na muwe na wingi na mbarikiwe mpaka muitwe wabarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutenda kusudi la Mungu, kwa sababu ya kutenda kusudi la Mungu, kwa sababu ya kusaidia wasiojiweza, kwa sababu ya kusimama na kazi ya Mungu, kwa sababu ya kujinyima, hata kujinyima kwa ajili ya watoto wako, hiyo ni kutoa, hiyo ni kutoa. Hakuna mtoto ambaye si right ya mtoto kuweza kutendwa mema, kuweza kusaidiwa. Wewe ambao umejinyima, kasomesha watoto, kasomesha watoto, kasimama na watoto wako kwa machozi, ukakopa kwa mashailo, watoto wako wasome, umemkopesha Bwana. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke. Your labor is not in vain. Your giving is not in vain. Your sacrifices are not in vain. Bwana akukumbuke, umekopesha na ulipwe na Bwana yeye mwenyewe anayelipa watu wake. Amen. Bwana anayelipa watu wake ni mwaminifu Bwana. Mimi na appreciate sana vile ambavyo Bwana amekutumia kwa baraka kwa kanisa, kwa baraka kwa maisha yangu, kwa baraka kwa wale ambao wamekuzingira, mzazi uliomsaidia, mzazi ambao umesimama naye, hata rafiki, hata maskini usiyemjua kule barabarani. Bwana akukumbuke na Bwana akutende mema.
Unajua, tunaona Mungu wetu kama Mungu wa kuhukumu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo. Na ndipo maandiko inasema kile tutapanda, tunapanda tutavuna tu. Anamaanisha mema. Yeye kwake ni mema tu peke yake anatoka. Haleluya. Kwa hivyo ni tamanio langu Bwana akukumbuke na Bwana akutende mema. Hiyo ndiyo baraka ambazo Bwana ameweka moyoni mwangu nikutamkie siku ya leo. Nataka uinamishe kichwa chako kaweze kukuombea tunapoenda kumaliza mchana huu wa leo. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante. Asante kwa ajili ya watu wako hawa ambao wamekuwa ni wa baraka kabisa mahali wanatoka.